Bango la simulizi.
Relax. King Kittah nasimulia. Wasalam alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, lakini upande wa pili huko ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni kusikiliza hili jambo langu la leo kutoka kwa kijana wenu King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi. Nikikuletea jambo langu kwa sauti hii maridhawa kabisa nilobarikiwa na Mwenyezi Mungu, yule Maulana aliyeumba vilivyo hai na visivyo hai. Basi kabla sijawapa hili jambo langu, naomba niwaombe radhi kidogo, tena ile radhi ilozidi kiwango. Naomba niwaulize, nipite na nani leo? Yule mnayemjua kidogo, ili mpate kumjua zaidi. Basi nawaomba King Kittah Jasiri mukae kwa kutulia, niwape hili jambo langu. Huyu jina lake kamili kabisa anaitwa Nasib Abdul Juma. Huyu ni Diamond Platnumz, yule sukari ya warembo, mzee baba kabisa, baba lao, baba lake Chibu Dangote. Huyu jina lake kamili anaitwa Mbwana Yusufu Kilungi, almaarufu kama Mbosso Kamshedede, yule muhindi wa kusini. Huyu naye jina lake halisi anaitwa Raymond Shaban Mwakyusa, anayejulikana kama Rayvanny Vanny Boy, kijana mwenye sauti maridhawa kutoka Mbeya City. Leo King Kittah nikupe ya nani? Nani ni mchambue unayemjua zaidi ili upate kumfahamu kuliko vile unavyomfahamu. Huyu naye jina lake anaitwa Ezekiel Grayson, anajulikana kama Aunty Ezekiel. Roho yangu na moyo wangu vinanisukuma kabisa nipite na simulizi ya huyu mrembo mwenye rangi ya asili kutoka udongo wa Afrika. Basi ngoja King Kittah Jasiri niulize tena, nipite na nani? Yani nani ni mchambue chambue yule unayemfahamu ili umfahamu zaidi. Basi King Kittah nakusihi, hebu ngoja kidogo. Huyu mwamba kabisa, fundi wa sauti, jina lake halisi anaitwa Abdul Idi, lakini jina lake la mpa ugali anaitwa Lavalava. Vipi nikikudadavulia kuhusu Lavalava, mkali wa melodi wa hizi zama? Lakini roho yangu inaniambia wapi, inanongoneza na kuniambia hebu King Kittah, subiri kidogo. Huyu mama yetu kabisa, jina lake anaitwa Getruda Lwakatale Lipangalile, ila anajulikana kama Mama Lwakatale. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi milele, amina. Yani kidogo tu nataka nipite na huyu mama yetu kabisa, lakini roho yangu bado inaniambia King Kittah, hebu ngoja kidogo. Basi nami niwaulize tena na tena, nipite na nani? Yule mnayemfahamu kidogo ili mumjue zaidi, au niwape simulizi inayonihusu mimi mwenyewe, Karim Ibrahim Kasim Kitawine, ninajulikana kama King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi, ndio yule Kita the Dildan, Kita the King, the King Kita. Lakini nafsi yangu yanisuta, nashikwa na uoga, uoga kupoteza sauti yangu, kwa kuwa sidhani kama utakaa kwa kutulia kusikiliza simulizi inayonihusu mimi kapuku mmoja. Lakini roho yangu bado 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 haitaki kuzungumzia hili. Nami niwaulize tena na tena, nipite na nani leo? Yule mnayemjua kidogo ili mpate kumjua zaidi. Hebu ngojeni kidogo. La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo likilia basi kuna jambo. Niacheni King Kittah, leo nina jambo langu. Niacheni kwa kujinafasi bila wasiwasi, niwafurahishe na hili jambo langu. Lakini peni yanitetema mikononi wakati naandika hili jambo langu. King Kittah Jasiri, uko wapi ule ujasiri wangu? Unisimamie ili niwaletee lile jambo langu. Roho yangu yanisukuma eti niwape mkasa unaomhusu mkali wa Bongo Movie. Jina lake halisi anaitwa Salim Ahmed maarufu kama Gabo Zigamba. Lakini ujasiri wangu unanisisitiza nisimame katika jambo langu. Nami kabla sijafunga kazi katika hilo jambo langu, hebu niwaeleze tena kidogo, nipite na nani leo? Yule mnayemjua kidogo angalau ili mumjue zaidi. Sasa ya nini nikae nalo rohoni jambo langu? Nami kihemuhemu kimenishika 100%. Jambo langu lazima nilitoe leo kabla jua halijazama wala kuchomoza tena. Nitakuwa nimeshalitoa hili jambo langu.
Basi niwaombe mkae kwa kutulia mwanawane, jambo langu nalitua. Naomba muendelee kurelax na kuja na jambo langu. King Kittah na kuja sasa. Hakika ujasiri wangu ndo umenifanya nipite na wewe kaka yangu. Najua wengi wanakufahamu kidogo, ngoja leo King Kittah niwape ufahamu zaidi. Kwa taarifa yenu, ndoto ya kuwa mwigizaji ilififia maishani mwake kutokana na maslahi. Ama kweli Mungu hakupi ukitakacho, bali anakupa kile unachostahili. Heshima yako kaka yangu ikufikie pale popote ulipo. Napita na wewe katika simulizi hii kama upepo, kwa nidhamu iliyotukuka, tena kwa busara zile zilizozidi kiwango. Basi kupitia wewe umefanya leo hii hili ndo liwe jambo langu. Heshima yako kwa mara nyingine, Brother Lukamba. Jina lako kamili wazazi wako walikuita Ashraf Haji, huku jina lako la kujipatia riziki tukikujua kama Lukamba Lukateza, yule kijana machachari mwenye alteza yake mjini. Kaka Lukamba, wewe ni mmoja kati ya vijana wanaofanya kazi ya kupiga picha za video, videographer. Kazi hii ithamaniwe na kuheshimika Afrika Mashariki na duniani kote. Kaka Lukamba, brother kabisa, yule fotografa mmoja dunia. Nikikuuliza sasa hivi ni mafanikio gani ulioyapata tangu uanze kufanya kazi na yule sukari ya warembo, baba lao kabisa, mfalme wa Bongo Flava hapa Tanzania, Afrika na duniani kote, mzee baba, baba lao Diamond Platnumz. Najua utasema kwanza umejulikana sana, kwani hakuna mahali utafika wasilijue jina lako Brother Lukamba. Umaarufu umekupa fursa nyingi za mafanikio, na isitoshe sasa ni baba mwenye gari. Unamiliki Alteza moja ya moto kabisa uliopewa na bosi wako kama zawadi na shukrani ya kutambua mchango uliotoa katika kusogeza mziki wake mbele. Nasi shabiki zako hatukae nyuma, tunasema hongera sana kwa hili na Mungu akuweke sana Brother Lukamba. Kaka Lukamba, kuna vingi vitu umevifanya na sisi tunajifunza kutoka kwako Brother Lukamba, vitu ambavyo kwa vijana wa leo anaishi kwa malengo na atamani kufanikisha malengo yake, basi hatuna budi kufuata nyayo zako Brother Lukamba. Kwanza bado wewe ni kijana mdogo sana, lakini ni mpambanaji kweli kweli na ni mvumilivu mwenye nidhamu na unaipenda sana kazi yako. Hivi vitu ndivyo vilivyomfanya yule mkurugenzi kabisa wa Wasafi Media Diamond Platnumz kwa moyo mkunjufu kuzama mfukoni bila hiana mwanawane na kutoa mburungutu na kukununulia gari wewe Brother Lukamba. Wala sikupanga niwachoshe sana, eti nianzie kule alikozaliwa kabisa, shule gani ya msingi na sekondari kasoma kaka yetu Lukamba. Hayo mengine nitawaandalia siku nyingine, leo nisije kuwadanganya bure mkanitoa maana. Kwa kuwa leo nataka mfahamu pale kaka yetu Lukamba alipoanza kufukuzia ndoto zake hadi kupenya pale WCB. Kama mulikuwa hamuna habari, kaka yetu Lukamba kabla ya hapo alikuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji mkubwa kabisa, na tayari alikuwa ameanza kujishughulisha na masuala ya uigizaji, ambapo mwandahaji wa filamu nchini mtaalamu kabisa William Mtitu alishamwandaa kumtoa katika filamu ambayo Lukamba angecheza kama PhD wa pili. Lakini kama nilivyosema hapo awali, hii ndoto ya uigizaji ilififia na kupotea kabisa. Brother Lukamba, ngoja nirudi kwako tuzungumze tena kwa mara nyingine. Kaka Lukamba, ulikaa kwa kutulia wewe ukajiuliza una nini kingine ndani yako, ukaiacha kazi ya uigizaji. Baada ya kujiuliza yote hayo, Brother Lukamba, majibu yakaja kabisa. Una uwezo mkubwa wa kushuti video na kupiga picha mnato, na ndipo hapo ndoto zako na kihemuhemu kilichozidi kiwango cha kutafuta nafasi ya kupenya WCB kilikukumba kama upepo wa kisulisuli. Kaka Lukamba, kipindi hiko mzee baba baba lao yule mkurugenzi kabisa alitoa fursa kwa vijana, yeah, vijana wenye vipaji vya kuimba watoe cover ya nyimbo yake iliyoitwa Je.
Tantarara, orararara,
Basi yule kijana kutoka udongo wa Bunju, Mr. Love Bite kabisa, Lava Lava, likafika kwake na akapita nalo kama upepo. Mara moja akaenda kuitoa cover ya nyimbo hii iliyobamba kinomanoma. Lava Lava hakutaka kuuweka usiku, hakutaka kuleta kenze katika swala hili hata kidogo. Basi katika swala hili alikutafuta wewe kaka Lukamba, mkafanya hilo jambo lenu. Basi jambo likawa jambo kabisa. Hukutaka kuleta hiana Mr. Love Bite alipokuomba ukamshuti hili jambo lenu, basi wewe ukaishi nalo. Brother Lukamba, bado niko na wewe leo. Hili jambo lenu mkalimaliza kwa haraka sana, na Lava Lava moja kwa moja alipeleka kazi hiyo kwa Diamond, mkurugenzi kabisa yule wa Wasafi Media. Basi cover ya Utanipenda imemfikia sasa mwenye Bongo Flava yake. Alipoiona tu, kitu cha kwanza kukuuliza ni nani huyu, ni kiumbe gani aliyeshuti hii cover? Basi Lava Lava bila kuleta kenze na kupapasa macho akalitaja jina lako wewe kaka Lukamba. Basi hapo ndipo oda ikatoka kwa mzee baba, baba lao, kesho yake unahitajika wewe kaka Lukamba. Basi hayawi hayawi sasa yamekuwa uso kwa uso, Diamond na Lukamba munazungumza sasa. Diamond alikuuliza swali moja tu kaka Lukamba, kama umeajiriwa sehemu yoyote. Hakika hapa brother Diamond alijichanganya, ukammaliza kabisa kwa hilo swali lake, kwani hata ningekuwa mimi ningekataa kabisa kuwa sijaajiriwa, hata kama ni kweli, kwa sababu swali lake lilionyesha kabisa unahitajika wewe kaka Lukamba. Basi huo ndo ukawa mwanzo wa kaka Lukamba kuanza maisha yako rasmi ukiwa WCB. Kaka Lukamba, tunakumbuka kazi yako ya kwanza ulianza kufanya ukiwa na Rayvanny. Hii kumbe ilikuwa kama majaribio. Diamond akaridhishwa na wewe na kazi yako, akakuchukua rasmi ukawa mpiga picha wake. Mungu akupe nini kaka Lukamba? Tangu hapo safari za ndege kwako zikawa kama daladala, na wale warembo waliokuwa wakikusumbua kule Bunju walianza kujileta kwako kama upepo, nawe ukatuliza kama Ronaldo, unaangalia wapi upige, basi unafunga magoli. Kaka Lukamba, safari yako ya kwanza blaza Lukamba ulikuwa pipa na kwenda South Africa na mkali huyo wa Bongo Flava, huku mwili wako ukikutetema, ulikumbwa na uhoga na hofu ilikuzidi kiwango, kwani ulikuwa ukimwogopa sana mzee baba Diamond. Kaka Lukamba, mbali ya kuwa mpiga picha unayeheshimiwa zaidi na wasanii wa hapa ndani na nje ya nchi, hiyo pekee kwako haikutosha. Hukuridhika wewe kiumbe, na umetuletea kampuni yako inayoitwa It Is Lukamba, ukiwa na dhamira ya kuwaibua wapiga picha wengine kutoka mtaani, na taratibu zimeshaanza tayari. Kaka Lukamba, mimi King Kittah Jasiri, King Kittah funga kazi, ngoja nifunge kazi na wewe katika hili jambo langu la leo. Nilisema hapo awali tuna mengi vijana ya kufatisha kutoka kwako kaka Lukamba, si tu namna kufikia ndoto zako, la hasha. Kaka Lukamba, wewe ni wa kuigwa katika vitu vingi sana. Wewe una nidhamu iliyotukuka, ile nidhamu iliyozidi kiwango. Ni vijana wachache sana wenye kujiajiri na kutunza afya zao. Kuhusu swala la mahusiano, hili wewe kaka Lukamba umeliweza. Umejiwekea heshima katika jamii huku mtaani. Tunakuelewa sana kaka Lukamba. Umeoa katika umri mdogo, ni ngumu sana kwa vijana, kwani ndo wakati wa kufanya kila aina ya starehe kwa wakati huu. Hili tuige kutoka kwako kaka Lukamba. Kaka Lukamba, nidhamu yako haibagui wa kumpa, unampa masikini na tajiri, wote unaoweka katika fungu moja. Mungu akubariki sana katika hili. Kijana mwenzangu, kama umenisikiliza kwa kutulia katika mkasa huu na ule uliopita wa bilionea Harland David Sanders, basi utakuwa mpya kabisa. Utaanza kujitafuta na kufocus kabisa ili kufikia ndoto zako. Nini ulichonacho utabadili maisha yako katika upande wa faida. Basi niseme asante kwa kunisikiliza kijana wenu King Kittah Jasiri, King Kittah funga kazi. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mimi kwa namba 0693 43 54 52. Wewe kijana mwenzangu, kaa kwa kutulia umsikilize King Kittah Jasiri upate ufahamu zaidi. Mimi ndo King Kittah, Kittah the King, King Kittah.
Bango la simulizi.